Hata kushika tena anaogopa, si ndio? Jamani, ni chafu ni safi? Ni chafu, si ndio? Ni chafu, si ndio? Hivi hii unaweza ukaenda kuiweka pale dukani, utaitwa mchawi, si ndio? Utaitwa mchawi, si ndio? Hebu ona ile chupa ilivyo chafu. Naomba maji mengine. Muone chupa ilivyo chafu. Anasema hivi, wanaorithi ni wale waliofanyiwa utakaso. Sawa eh? Wanaorithi, chukua ile chupa chafu pale. Ni wale wanaofanyiwa nini? Utakaso. Urithi ni nini? Urithi ni kuwa na haki. Sawa eh? Na haki ya kumiliki kitu kilichoachwa na fulani. Wale ambao walishawahi kufiwa na waume zao au wake zao wanafahamu kwamba wanarithi mali kwa sababu wana haki ya kurithi nini? Sasa Yesu yeye au Mungu anatupa urithi wa mali zote hapa duniani, lakini haki ya kurithi ni lazima tuwe tumefanyiwa nini? Utakaso. Sawa eh? Haki ya kurithi ile roho ya Mungu ambayo ukiingia kwenye maombi unaweza ukapata kujibiwa haraka sana, ni lazima uwe na kitu kinaitwa nini? Sasa nisikilize vizuri sana kwenye eneo la utakaso. Hii ni chupa ina maji machafu, ina maji masafi ndani, sawa? Lakini nje ni chafu, sawa? Kilichoko ndani ndio kinatunzwa, kwa sababu hiki cha ndani ndio kinanyewa. Mimi sitafuni chupa, mimi ninakunywa maji. Niko nacho bwana. Yesu anazungumzia habari ya unajisi, kwamba kimwingiacho mtu sio najisi, ila kimtokacho, kwamba watu wakija wakikupaka matope huku nje haimaanishi wamegusa kile cha ndani. Niko na watu wakija wakianza kukuvunja moyo na kukatisha tamaa huku nje, ukuonekana wewe haufai, hawajagusa bado kile cha wapi. Utakaso na uzungumzia hapa sio utakaso wa kwenda kuoga, sio utakaso wewe kununua nguo nzuri upendeze ili wakomoe, sio utakaso wa kwenda kuomba msamaha kwao ili myajenge. Niko na watu vizuri hapa ndani. Haya maji yataendelea kuwa masafi milele. Nikiendelea kufunga hii chupa, hata hii chupa niende nikaifukie kwenye shimo nitoe, maji yangu yatabaki vile vile. Niko na watu hapa ndani. Mungu anasema hivi, tangu ukiwa tumboni mimi nimekutakasa, sijakutakasa ulivyozaliwa. Maana kama ukishazaliwa umeshatoka kwenye chupa Yeremia, maanake ni kwamba huko nje hata nikutakase sio suluhisho. Suluhisho ni wewe nikutakase ukiwa huku tumboni. Maanake mimi hapa chupa yangu imechafuliwa nje, lakini nitaweka water yangu ndani, nitaisafisha hii chupa, nitaenjoy maji yangu kama kawaida. Mara nyingi Mungu haangalii umefanya kosa gani. Mara nyingi Mungu anaangalia kule ndani umeweka kitu gani. Unisikia? Utakaso watu wengi wakajua ni kwenda kupiga magoti hivi na kuanza kuomba toba. Utakaso ni kuanza kutengeneza na Mungu mahusiano yako mazuri, kwa sababu utakaso unazungumzia mimi, kama nyinyi mliambiwa utakaso ni wa kupiga magoti na kuomba toba, maanake mnamaanisha utakaso wenu ni wa siku moja. Mimi nazungumzia utakaso wangu ni wa kila siku. Niko na watu mahali hapo, niko na watu mahali hapo. Hebu safisha chupa tuone. Hapa hapa tusafishe. Kisha isafishe mwinjilisti, hizo ndio kazi zako bwana. Eh? Unaogopa uchafu tena? Mtu wa kazi. Damu ya Yesu inakusafisha. Umeona? Hii ni damu ya nani? Damu ya nani? Inafanya nini? Inafanya nini? Inafanya nini jamani?
Inasafisha.
Ehe. Sasa hii ni damu ya Yesu inafanya nini? Lakini kile kiini cha ndani kiko vile vile.
Chupa yangu hii nimeshaisafisha vizuri, sawa eh? Ah, nikikupa maji yangu unywe, utakunywa utakunywa? Utajua kwamba nilikuwa nimeweka matope? Utajua kwamba nilikuwa nimegaragaza chini? Mungu anapokuwa ameshakuita, haijalishi umegaragazwa chini kiasi gani. Ha? Ha? Sawa eh? Hii ni shilingi ngapi? Eh? 5,000. Haya, nimefanya hivi. Haya, unaweza kuiokota? Thamani yake inabaki pale pale. Yaani nimeangusha chini namna hii, ndio wewe huyo. Shetani akaja akaukanyaga, akakanyaga, akakanyaga, alafu Yesu akija anasema 5. Na ukifika kwa mwenye duka hakwambii hiyo 5,000 iliangushwa ikakanyaga kanyaga. Watu ambao wanataka warisi mambo makubwa ya Mungu, kwanza ni watu ambao wanahitaji kitu kinaitwa utakaso, lakini pia wanahitaji kitu kinaitwa mahusiano ya karibu na Mungu, lakini pia ni watu ambao wanahitaji kujua mpango wa Mungu kwenye maisha yao ni upi. Ukishakujua mpango wa Mungu kwenye maisha yao, haijalishi ule mpango utapigwa mara ngapi wala utaharibiwa mara ngapi, thamani ya ule mpango itakuwa pale pale. Mtumishi wa Mungu, haijalishi shetani amekupiga mara ngapi au amekufanya ukosee mara ngapi, lakini kile kipawa chako kiko pale pale. Maana wewe upako hauharibiwi. Ukikataa, Mungu atafungua hii chupa, alafu atasafirisha upako kwenye chupa nyingine. Wewe nani alikwambia upako ushawahi kuharibika? Wacheni utani bwana. So nikizungumzia habari ya upako kwamba wenyewe kuharibika.